Praise the Lord. Asante sana. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Nashukuru sana. Ningependa tena kuendelea kuwahimiza, ningependa kuwahimiza, kumbuka ni maombi ya saa moja, ni maombi ya saa nzima, na ile tusicheleweshe wengine, tujitahidi tunafika hapa saa 6:30, kufika hapo saa 7:30 kupate ni saa moja tumetumia kama inawezekana, na pia labda pia tunaweza endelea kuomba wale ambao wangependa kubaki hapa. Tazama kufikie saa 1. Hata hivyo pia ninaelewa kuwa kuna mambo mengi yametuzingira msimu huu wa Christmas. Hata hivyo Bwana aturehemu na kutubariki. Wenzangu, ningependa kuwatambulisha kuwa wale werevu tena wenye nguvu za aina aina, wengine nguvu za kiroho, wengine wako na nguvu za pesa, wengine wako na nguvu za ufahamu mwingi, wameweza kututangulia 2023. Washafanya mipango ya 2023. Hata wengine maana wako na nguvu zaidi, walikuwa moja wapo wa wale ambao walitengeneza Vision 2030. Kwa hivyo ningependa kufikiria kuwa labda hata kuna wengine wametangulia na wakaenda miaka ya mbali. Kwa hivyo wamejiset kulingana na yale manufaa wamepata kupitia nguvu zao za aina aina. Sisi hatuna nguvu nyingi, maana hekima ya dunia hii hatuna, nguvu za dunia hii hatuna, pesa za dunia hii hatuna. Tuko nalo jina la Yesu pekee. Kwa hivyo nawaomba tujaribu, let us try to match our commitment to God, to match what they have been doing in the world. Katika kamati zao ambazo wamezificha, katika ibada zao wengine za mapepo. Ndugu zangu, it is only 1 hour a day. Tujitie nguvu. Praise the Lord. Tujitie nguvu sana. Nilipokea pole za Pastor Grace, hatakuwa nasi leo, ameenda katika majukumu ya kuhubiri neno. Kwingine tutakuwa naye kesho asubuhi kama ni mapenzi ya Mungu, kama atatufikisha huko. Katika basi mfululizo wa mafunzo ya leo, kitabu cha Numbers ama Hesabu, kifungu ni cha 14. Kama unajua Biblia vizuri, kitabu hicho cha Hesabu kifungu cha 13 and 14 kinaongelea ile habari ya wale wapelelezi walitumwa na Musa. Asifiwe Yesu Kristo. Wale wapelelezi walitumwa na Musa, wale 12, wakaenda wakapeleleze hiyo nchi yote ya Kanaani ili waje na ripoti nzuri kuhusu nchi hiyo ilivyo. Tutaongelea mambo haya leo na kesho kama ni mapenzi ya Mungu, lakini leo tutazingatia sana their reaction. Maana kama mjuavyo, wengine walikuja na ripoti nzuri, lakini wale wengi walikuja na ripoti mbaya kama mjuavyo. Na katika kuleta ile ripoti mbaya, Mungu alighadhabika sana, akasema kulingana na zile siku zilitumika wakipeleleza hiyo nchi, kila siku Mungu atawawacha kule jangwani mwaka. So for the 40 days walikuwa wakipeleleza na wakaja na maripoti yao. Mungu akasema atazifanyisha zikuwe miaka. Watakaa miaka 40 in the wilderness because of their unbelief. Na hapo ndipo kuna jambo muhimu ningependa tuanzie leo. Unbelief, unbelief, unbelief. Kwa kutoamini na kujifanya wagumu katika mioyo. So I'd like us to go to chapter 14, verse 26. Tusome tu kwa upana. The Bible says, kisha Bwana akanena na Musa na Haroni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiayo hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. 29, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, Na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopita umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni. Mstari wa 31, lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. 32, lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakaloutenda mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu. Wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia Mungu kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi, watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni ama plague mbele ya Bwana. Lakini Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Now verse 39, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli wote maneno haya, na hao watu wakaombolea sana. Wakainuka na mapema asubuhi, wakakwea juu ya mlima hata kileleni, wakisema, tazameni, sisi tupo hapa, nasi tutakwea kwenda mahali Bwana alipotuahidi, kwani tumefanya dhambi. Musa akawaambia, kwa nini ninyi sasa kuyahalifu maagizo ya Mungu, kuyapuuza maagizo ya Mungu? Maana halitafanikiwa jambo hili. Msikwee, kwa kuwa Bwana hamo kati yenu. Msipingwe na kuangushwa mbele ya adui zenu, kwa kuwa Mwamaleki na Mkanaani wako mbele yenu, nanyi mtaanguka kwa upanga, kwa sababu mmerudi nyuma, msimwandame Bwana. Kwa hiyo Bwana hatakuwa pamoja nanyi. Lakini walithubutu kukwea mlimani hata kileleni. Ile sanduku ya agano la Bwana halikutoka humo maragoni, wala Musa hakutoka. Ndipo Mwamaleki na Mkanaani waliokaa huko mlimani wakatelemka, wakawapiga na kuwaangusha hata kufikilia Horma. Asifiwe Yesu Kristo. Na Bwana alibariki neno lake. Sema amen. Ni kwa ufupi tu hapa ningependa kunena hasa kwa wazazi. Ningependa kuwaonya jinsi maagizo tunayofuata ama maamuzi tunayofanya yanavyoathiri sisi wenyewe na watoto wetu. Kulingana na zile habari mbaya, watu wa Israeli walimnung'unikia Mungu na wakamlalamikia wakisema, Mungu ametuleta atuue na kutuharibu. Praise the Lord. Neno hilo ni la kutisha sana. Wakasema, huyu Mungu ameleta ili tuwe mizoga tukufie hapa katika nyika, na amefanya hivi ili watoto wetu wachukuliwe mateka na kufanywa slaves and servants, watumwa na hawa mataifa ambayo yako hapa Kanaani. Na habari hiyo ilimhuzunisha Mungu na kumghadhabisha sana, kama vile mmesikia. Na kama kuna jambo muhimu kwa sisi wazazi, maamuzi yenu yanaweza kuinua ama kuharibu watoto wenu. Maana kulingana na hukumu ya Mungu, Alisema mtarudi nyikani 40 years kulingana na kila siku ya upelelezi. Zaidi ya hayo, nyinyi ambao mlisema mtakufa na mizoga yenu ifie kule nyikani, kweli mtakufa. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, hao ndio wataingia katika Kanaani. Na jambo la kushangaza ni kuwa ni Mungu mwenyewe atawapeleka. Tambua hivi, watoto wao hawatakuwa afadhali kuwashinda. Hapana, maana Mungu ambaye atawapeleka huko ndiye ambaye angewapeleka hawa kuingia Kanaani. Kwa hivyo watakuwa vile vile na hawa wazazi wao ambao wataangamia hapa katika nyika. Inasemekana kulingana na tamaduni za Wayahudi kuwa mara kwa mara Musa alikuwa anawaambia watu wa Israeli, kila mtu kila jioni aliye na miaka 20 na kupanda, kulingana na ule wakati Mungu aliwapatia, alikuwa anawaambia kila mtu achimbe shimo katika nyika na ajiingize ndani. Ukiamka asubuhi, wewe amka na maisha yaendelee, ili kama utakufia kule usitupatie shida ya kukuzika. Tutakuja tu tufunike ile shimo na watu waendelee kufa, ili zile miaka ambazo Mungu amesema 40 zitimie. Ningependa kuwalilia leo, maamuzi yenu yana uweza wa kuharibu hatima ya watoto wetu, na Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. But listen to me, ukweli ni kuwa hatuna nguvu. Nafika hapo already maamuzi tumeyachukua. Wengine kama mimi tuliamua kufanyika kuwa mapasta. Na ukweli ni kuwa tukiketi chini, maisha ya upasta hasa makanisa mengine kama haya ni magumu sana. Mapasta wengine kama mimi hatuna akili za kuwadanganya watu. Hatuna akili za kubeba akili za watu na kujifanya tajiri. Hiyo tumeshindwa. Tunaamini kuwa bidii yetu itaonekana na Mungu, na kwa kulingana na uaminifu wake na nguvu zake atatubariki. Lakini mara kwa mara kazi hii ya Bwana ni ngumu. Nyinyi mwenyewe mko na ushuhuda ya mapasta ambao wamesimama hapa mbele yenu, na kulingana na mahubiri yao ambao ni mema, na wengi wanatambua hivi, wakafukuzwa, wakatolewa huku wakakwenda kwingine. Kwa hivyo maisha ya kanisa ni magumu sana. Hayo ni maamuzi yanayoniathiri na kuathiri watoto wangu. Praise the Lord. Wengine wenu hapa mliamua kuolewa. Nyinyi ni wake wa watu, na kulingana na uweza wa waume wenu hivyo mmejifunga. Maamuzi hao yamewashika nyinyi na watoto wenu. Asifiwe Yesu Kristo. Wengine wetu tuko na mabosi. Kama hapa mwalimu anaweza ambiwa enda Turkana. Uamuzi wa kuwa mwalimu umemfunga, apende asipende atakwenda Turkana, na uamuzi huo utaathiri ndoa yake, hata pia utaathiri watoto wa nani wake. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Tena wakati huu maamuzi yetu yamekuwa very mixed na maamuzi mengine. Unapata lazima dunia hii imekuwa ngumu. Okay, in fact, kulingana na neno la Mungu, wale ambao ni watakatifu bila hawana budi ya kusumbukia ulimwenguni huu. Ndio maana basi Mungu ametupatia nafasi ya kuja kuomba kwa ajili ya 2023. There's a second chance. Praise the Lord. Tutambue hivi, it is only by God's grace tutaweza. Asifiwe Yesu Kristo. It is only by God's grace tutaweza. Leo katika door to door visitation nimetembelea mama mmoja ambaye tangu zamani hakuwa na nguvu za utajiri. Hakuwa na nguvu za utajiri, lakini amenipatia ushuhuda ya utumishi wake kwa Mungu miaka nyingi, tangu kule mlikuwa bomani mpaka wa leo. Ni mwalimu wa Sunday school. Kwa hivyo sasa labda wengine washamtambua. Kwa hivyo amejitoa kwa Bwana miaka hiyo yote. Nimefanikiwa sana kuongea na mwana wake mmoja ambaye anakaa abroad ng'ambo, na ni mbali sana huko anakaa, na ameweza kumtembelea. Last born wake ambaye yuko karibu amejenga nyumba kubwa tena ya kufana. Unapata kweli Mungu amekuwa mwaminifu kwake. Praise the Lord. Surely God has been faithful to her, na ameweza kumuinua baada ya miaka mingi. Mungu amemtukuza. Jana usiku nikitembelea wengine, nikitafuta marafiki zangu, nilipata wazazi ambao wana watoto ambao wanafanya kazi Qatar. Niko wanafanyia kazi, wameweza sasa kuwalipa wazazi ambao waliwazaa na kuwalea. Let me tell you, God is faithful.
Mungu kweli kwa nguvu zake amewaingiza katika nchi ya Kanaani. Praise the Lord. Hiyo nyumba nimeingia, ambayo ilijengewa wazazi na vijana wake na vijana wao, nikaona nyumba ya kupendeza. Ni nyumba kubwa wamejengewa wakiwa wazee, zimeweka tiles, TV imewekwa pale kwa ukuta, stima tena imeingizwa, wamepanda na kulingana na mvua ilionyesha jana, wana uhakika kuwa watavuna. Asifiwe Yesu Kristo. Nikawakumbusha vile nikifanya kazi kanisa inaitwa AIC Ng'eng'eta kule, ambao pia walikuwa wanakaa mwanzoni. Nyumba yao ilikuwa ndogo mpaka hata mezani watu wanapitana kama vile maruti. Kila mtu anakaa hivi, ama labda atoke nje ili wengine waingie huku ndani. Nyumba ndogo, lakini sasa Mungu kulingana na uaminifu wake amewatukuza na kuwainua. Praise the Lord. Maana wakati wake wa kubarikiwa ukifika atakubariki. Asifiwe Yesu Kristo. Nimekuja kuambia 2023 kuna uwezekano wa kubarikiwa. But there's only one problem. The Bible says baada ya maonyo ya Mungu, baada ya maonyo ya Mungu, wao wenyewe walikwaa mlimani na wakasema kulingana na vile Mungu alisema awali, sio jana, alivyosema awali tutarithi dunia hii, hebu tukairithi kwa nguvu. And the Bible says neno la Mungu lilipinga kazi yao. Sanduku ya Mungu haikuandamana na wao. Hata Musa hakutoka katika yale marago, zile tents, ili ambatane na wao. Aliwaambia, in fact, if you go, mtashindwa. And there's a very important word there. In Kiswahili wanasema verse 44, lakini walithubutu kukwea mlimani hata kileleni. Ile sanduku ya agano ya Bwana haikutoka katika marago, na vile vile Musa. Ndipo Mwamaleki na Mkanaani waliokaa huko wakateremka na kuwapiga na kuwaangusha. In English, the Bible says they went into war presumptuously. The Kiswahili word for presumption ni kujikinai. Walijifanyisha kuwa ni mapenzi ya Mungu wakwende na wakarithi. Mungu amewaambia msiende, lakini wakachukua ile ahadi ya mwanzo wakailazimisha ili iwe ni ukweli, ili wajiingize na wakarithi nchi ya Kanaani. And so in so doing, in English, they acted presumptuously. Na Wakristo wengi wana tabia ya kuact presumptuously, as in kulazimisha neno la Mungu lifanye vile Mungu hajasema itafanyika. A good example ni kuna watu ambao nisikia mhubiri mmoja akinena kuhusu Joseph na Jacob na Esau, akisema mara kwa mara inafaa Mkristo afanye kama Jacob, akanyakue baraka za mtu ambaye hajui anafanya nini. Kama kwenu kuna Esau, enda uchukue mali yake, enda uchukue vitu vyake. Kama adui alivyobarikiwa na Mungu, yeye ni mjinga, shauri yake, enda ujinyakulie, sema amen. Kapata hiyo haiwezekani. That is to talk in presumption. Just because tumesema jina la Yesu hapa na tukasema amen pale, haisemekani kuwa lazima hapo hayo ndio mapenzi ya nani, especially kama Mungu amekataa mambo ya wizi, ushirikina, kuiba na mambo mengine. Wengine pia utasikia wakisema ni mapenzi ya Mungu niwe na mke ambaye anajua kazi ya Bwana. Kwa hivyo anamfukuza yule wake, anamchukua mwingine ili mapenzi ya Mungu ifanye nini? Itimie. Na kuna mapasta ambao wameona wake za watu ambao wanabidika katika kazi ya Bwana, wakafukuza wale wao, wakachukua yule mke, na yule mke akafukuza mume wake, na sasa wanasema wanafanya kazi ya Mungu. That is to act presumptuously. Another way of doing it ni kwenda kwa barabara na kusema maandiko yamesema sitakufa, lakini nitakaa nifikie miaka 80. I will not die but I will live and proclaim the glory of God. Na unapita barabara bila kuangalia upande huu ama upande ule mwingine. That is to act presumptuously. Are we together? Ndugu, bila shaka utakanyagwa na gari ufe. Ukijifanya hutafanya nini? Hautakufa. Ndivyo vile vile basi pia shetani alimwambia Yesu Kristo, neno la Mungu limesema jitupe, maana malaika watakushika. That is to act presumptuously. Ndio maana Yesu akajibu tusimjaribu nani? Mungu. Mwaka wa 2023, ndugu zanguni, kule Kanaani Hatutaingia isipokuwa kwa imani. Hatutarithi isipokuwa kwa nguvu za Mungu, maana nguvu za kidunia hatuna. So today let me encourage you. Believe in God. Believe in God and go by faith to inherit that land. I'll give an example of myself. Believe in God na uende urithi ile nchi Mungu ameweka kama ya baraka. Because if you fail to do so, utapituka na baraka za Mungu. Na watu wengi waliopituka na baraka za Mungu, now they begin to act presumptuously. Mungu alisema ataniinua, Mungu alisema atanibariki, lakini umetupa mbao. Last year, this year mwanzoni palifanywa uamuzi ambao ulinitatiza nikiwa kule ambalo nilikuwa nafanya kazi, na nikahisi moyoni kuwa haya hayampendezi Mungu, na kwa hivyo nikaenda kwa viongozi wa huko nikawaambia jambo hili halipendezi Mungu. Kumbe hao ni wale watu ambao hawaambiangi eti haya hayapendezi Mungu, maana wanapenda kuambiwa nyinyi mnaendelea vizuri vizuri. Na nikajitia nguvu, maana nikasema nisiposema hivi dhambi itaendelea, and who knows, God may judge me. Ilinipasa niongee, sababu nilikuwa nikiogopa nisipoongea Mungu ataniadhibu na labda baraka za Mungu hazitanifika. Sikuwa na matumaini kuwa nitafurushwa. Nilikuwa naamini Mungu atatengeneza mambo kuwe kuzuri. Haleluya. Wasikie mawaidha yangu, maana niliongea mbele ya Mungu bila woga. But let me tell you, walikuja vitisho, pakakuja vita, hasa mpaka ikabidi nikimbie niondoke kule. Maana they were even saying ile ureverend wangu wataichukua. Wakaniambia watanifuta na nyumba yangu itaharibika. Kumbe wakati huo wa vitisho ndio bomani wanatafuta pastor. Nika apply, nikachukuliwa na nikaja hapa. Sijivunii, lakini yale mambo nimeona hapa Mkalala, ingawa nyinyi sio malaika, ni mambo ya ajabu sana. Kama niliongoza kwaya na tukashinda, tena nikafunza wanarika tukafika na tukapatikana, kumbe tu tuko. Asifiwe Yesu Kristo. Nimefanya kazi miaka mingi, kumbe huku nimekuja kupata makao. Shamba nimepata, harambee inakuja. Praise the Lord. So what if I would have failed to speak? What if ningelegea niseme wacha nivumiliane na dhambi hii, nitulie ningoje ili Bwana akuje wakati wake, ilhali wakati huu ndio amenitengenezea kuongea? What would have happened to me? Ningekuwa tu huko na yale mashida na mambo ambayo nimeona hapa singeyaona kamwe. Singekujua Mrs. Mary, singekujua Joyce, singekujua Madam Ruth. I would not have known you, Mama Geoffrey, na mwenzetu ambaye amekuja siku hii ya leo. Kuna wakati unafika Sabina, lazima usimame na neno la Bwana. Maana usiposimama na hilo neno, najaribu iwezekanavyo ili iwe kweli ni neno la Bwana, isikuwe ni neno lako. Maana kama ni neno lako, you will be speaking presumptuously. Unaingiza Mungu pale Mungu afanye nini? Hayuko. Na hapo bila shaka utauawa na utaharibika. Praise the Lord. 2023, let us act in faith. Let us act in faith. Hebu sasa tusimame na neno la Bwana. Na ninaomba sasa ni wakati wa kujiweka jasiri mbele ya Yesu Kristo. Ikiwezekana tuongee na watu kwa kunyenyekea, lakini hata kama tunanyenyekea tuongee neno la Bwana. Iwe ni kanisani, iwe ni pale nyumbani kwetu, iwe ni kule kazini kwako, sema katika heshima yote. Watu walisema all protocols observed ama kitu kama hiyo. Sema I know wewe ni kiongozi, I know wewe ni boss, lakini jambo hili umeniambia limepinga imani yangu na sitafanya. Asifiwe Yesu Kristo. Maana usipochukua hatua hiyo utabaki katika ile hali ya kusumbuka, and we may not see what God had in plan for you. So a good example, kama nilivyosema awali, is a good example of Joseph. Katika kule kutafutwa na yule mwanamke, what would have happened to Joseph? Kama angekubali ashawishike, angebaki tu mpango wa kando. Na labda angekula vizuri, labda angevaa vizuri, Na labda angepata mshahara. Na maana alikuwa mtumwa, labda angenunua uhuru wake. Are we together? Kama angekubali ingekuwa hivyo. But remember now, wakati wa miaka ya njaa ingekuja, angeangamia. Are we together? Wakati wa njaa ambao Mungu amesema utakuja, yeye na bwana wake na mke wa bwana wake Potifari wote wangeangamia. Lakini uamuzi wa Joseph ukafanya apelekwe korokoroni. Praise the Lord. Na kule korokoroni kule akakaa. Kumbe ndipo Mungu atawaleta watu wengine ili wamfanyie connections, aende kwa Farao na akatawazwe tena amshinde yule Potifari ambaye kwake alikuwa mtumwa. Asifiwe Yesu Kristo. Na watu wengi ambao wamekubali kuwekwa box na mke wa Potifari wanasema ni mapenzi ya Mungu. Mungu hataki vita, Mungu anataka amani, Mungu anataka tuwe wanyenyekevu. Lakini kumbe katika hali ya kunyenyekea unasaidia dhambi, umeshikana na dhambi na waovu. Are we together? Naomba now let us stand with the word of God. Upate kwa njia zote, ndio umenyenyekea, ndio umelegea mbele ya Bwana, lakini haukubali kutenda dhambi mwaka wa 2023. And let me tell you, by faith, hauna mavazi ya vita, hata hauna vifaa vya vita. Wana wa Israeli hawakuwa navyo, lakini wangeingia kulingana na uweza wa Mungu na sio uweza wao. Let me encourage you. 2023 is a year to have faith. Hallelujah. Na kusimama na neno la Bwana. Kule nyumbani kwetu kumekuwa na shida nyingi, tunapingana na tunaharibiana mambo. Na kulingana na tamaa zetu tunasimama na uovu na wale wazuri wanasumbuka. Leo nawaambia tusimame na ukweli. Hata kama huyu mwanamke, hata kama huyu kijana haumpendi, bora tusimame na ukweli. Na ukweli. Who knows what God can do? Huyu ambaye umesimama na yeye, who knows how God can bless him or her? Akuwe ni njia yako ya kubarikiwa. Hebu tuachane na tamaa na ufisadi za kwetu kule kamatini, katika jamii, kule nyumbani kwetu, hata pia hapa kwa kanisa. Tusimame na ukweli, na ukweli. Whether ukweli unanisaidia ama haunisaidii. Whether ukweli una favor ndugu zako na marafiki zako ama hata kama haifavor hao watu. Tusimame na ukweli, na ukweli. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Because who knows if you obey how God will lift you up. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna mwanamke alikuwa daughter in law ambaye alisimama, alitumia Biblia hivi hivi nawaambia. Anajua huyu mwanamke ambaye anahukumiwa na familia yote hampendi, lakini akasema acha nisimame na ukweli, na ukweli. Akasema neno la Mungu linasema hivyo. Baba wewe si mzee wa kanisa, mama wewe si mwanamke wa kamati, mbona tunasahau neno la nani? La Mungu. Wakamwambia wewe si wewe ulitukana na yule mwanamke? Akasema ndio, lakini neno la Mungu linasema 1 2 3. Wote wakachukiwa. Kumbe huyo ambaye ni mtukutu ameona amesaidika. Akasema kumbe hapa kuna wokovu. Akatembelea yule dada akaokoka. Asifiwe Yesu Kristo. Na katika ile hali ya kugeuka, Mungu akamfungulia mlango akaenda abroad. Akasema, now sister, since you stood for me, now I will work with you. Nikituma pesa enda unichukulie, ninunulie shamba. Na sister kumbe akapata baraka, akanunua shamba, aya nijengee, akajenga. Na akaambiwa maana umejenga nyumba ile sibaki peke yake, enda ukae hapo na watoto wako na mume wako. Wakahama huko. Haya, akatuma pesa, ninunulie shamba ingine, nijengee nyumba ingine. Nyumba ni nini? Na nyumba yako ndio hii hapa, na wewe ninunulie na nijengee. Akanunua na akajenga. When the woman came after 5 years, akasema maana ulinisaidia, hii nimekuachia, nitachukua ile ingine mpya tumejenga. God can lift you from nowhere, but now you'll have to stand with the truth. Hebu tusimame mbele ya Bwana. Fikiria vile vita ambavyo tunaendelea kupigana nyumbani kwetu, kazini mwako, na fikiria ni mara ngapi umeondokea ukweli, maana hauna imani ya kutosha, ama umekubali tamaa zako zikushinde nguvu.
Nafikiria vile shida hizo zimekuletea matatizo mengi. Ningependa tutubu mbele ya Bwana kulingana na mambo yote ambayo tumeyapitia na tukapitishia wengi kwa sababu tulikataa kumwamini Mungu kulingana na neno lake. Take time to repent before the Lord. Najua mara nyingi kusimama na neno la Bwana kuna kupingwa. Najua mara nyingi kusimama na neno la Bwana kuna kudharauliwa na kuna kusumbuliwa. But those who are willing to face judgment because of the Lord, those who are willing to face persecution because of the Lord, the Bible shows us God can lift them up. Ni mara ngapi tumekataa na kusimama na ule ukweli na tumewachia watoto wetu maamuzi mabaya ya shida. Let us repent before the Lord. Kama kuna uamuzi mbaya, ni uamuzi wa kukataa kusimama na ukweli wa neno la Bwana. Repent before the Lord. Ambie Bwana, nisamehe. Mara hiyo yote nimelegea kunena ule ukweli, huenda kuwa ndio sababu nimekuwa na mwaka mbaya. Huenda kuwa ndio sababu nimekuwa na shida nyingi. Lakini leo Bwana nisamehee. Ningependa kuanza upya na kusimama na ukweli wa neno lako. Niamini hata kama watanitishia, nitakuamini. Hata kama watanivuruga, nitakuamini, nisimame na neno lako pekee. Oh God of glory, your people need to have faith and believe your word. Believe your word is true and it does not lie. Kuna wengi Bwana wamechukua njia za mkato na wakalazimisha neno lako liongea ambavyo halijaongea. Na katika njia hii wakafunika dhambi, wakafunika uovu na wakakataa kukaripia. Kwa njia hiyo Mungu, they are working in presumption. They are living in presumption. Wanakujaribu na wanakupatanisha na uovu wa dunia hii. Lakini Bwana, wale ambao wanasimama na haki kulingana na neno lako, tumeona Bwana, hata kama watapingwa, hata kama watadharauliwa, hata kama watapigwa, hata kama watatukanwa na kufurushwa na kufukuzwa, kumbe Mungu wanafurushwa waingie katika baraka zako. How we praise and glorify your name. Be exalted and be magnified. Tazama, kama Yesu angeogopa, hangeangikwa msalabani, lakini alijitoa akakuamini, imani yake ikawa zaidi ya uoga wake. Uinuliwe na utukuzwe Mungu wa mbinguni. Maana ingawa alikufa, neno lako linasema alifufuliwa. Oh God, we praise and glorify your name. Maana angeogopa, angekuwa mwokozi wetu. Angekimbia, angekuwa mwokozi wetu. Lakini akakuamini, hata akakuamini hadi kifo, ili aweze kufufuka na kupokea jina ambalo limepita majina yote kwa maarufu, jina la Yesu. Na kwa jina hilo every knee bows and every tongue confesses Jesus is Lord. We thank you for this revelation. We thank you for this revelation. Huu ni mwito wa kukuamini. Ewe Bwana, tupate kukuweza kukuamini hata kama hali imeharibikaje. Tukiingia 2023 tuwe watu wa imani ya kweli, kusimama kulingana na ukweli wa neno lako, na tusikubali kukushawishiwa uongo na watu wa dunia ambao Bwana ni manabii wa uongo, Mungu wa mbinguni, wakatufanya tuwe maadui na watu wa familia, wakatufanya tuwe maadui na watu wa kanisa. Bwana, rejesha watu wako kwa neno lako la kweli. Mungu, nimekuomba in the name of your son, let your word be true and everyone else a liar. Let the Lord be true and everyone else a liar. Let your word iwe tegemeo kweli, Mungu wa mbinguni, lakini tusiwategemee watu ambao wana mafunzo ya kuharibu, watu ambao wanatumia neno lako Bwana ili wajiweke nguvu katika tamaa za kimwili, katika tamaa za dunia hii. Bwana, neno lako limetumika vibaya na kuwapotosha wengi wakajiingiza katika dhambi. Lakini wale ambao wanajua kujisomea neno na kusimama na kweli wakadharauliwa katika ulimwengu huu, hata pia wengine wakafilisika. Lakini kumbe wewe ni Mungu mwaminifu, watafilisika ili wainuliwe nawe pekee kwa mkono wako. Mungu, basi Roho wako na aje juu yetu, Ajaze mioyo yetu kulingana na mambo yote tumeyasema mbele yako. Ewe Bwana, tupate msamaha wa dhambi. Sasa za Mungu nakuomba tusimame na neno lako, hata kama linatuonya sisi, lakini tusimame na neno lako kweli, tukiamini wale ambao watasimama na neno lako, Mungu utasimama na wao. Hata kama neno lako litatuonya sisi wenyewe, tusimame na hilo neno na tutii kama mfano kwa wengine, ili Bwana wewe pekee uweze kutuinua, ili Bwana wewe pekee uweze kutubariki. Mungu, nashukuru vile ulimwambia Abrahamu baada ya kuokoa watu wa Sodom na Gomora, walimwambia chukua mali, chukua mali. Akasema mimi sichukui mali, hata mshipi wa kiatu sitakubali kutoka kwenu, ili msiseme ni nyinyi mlinitajirisha. Ewe Bwana, basi iwe hivyo kwetu, tusipatane na watu waovu, hata kama wanatumia neno lako kufunika uovu wao. Mungu, nimeomba basi tusimame na kweli, ili kweli tutajirike, tukitajirishwa na wewe Bwana. Hatutaki utajiri ambao una shida, hatutaki utajiri ambao uko na lawama, hatutaki employment ambayo iko na shida. Tunataka employment which comes from you, ambayo iko na every wonderful benefit. Tusamehee kila wakati tumekubaliana na waovu. Tusamehee kila wakati tumenyamaza uovu ukatendeka. Tusamehee kila wakati tumekataa neno lako kulingana na tamaa zetu za dunia hii, kulingana na kupingana kwetu katika familia zetu na boma zetu. Tusamehee. Lakini kwenda leo Bwana, tukiingia 2023, uwe mwaka wa kukuamini. We will believe your word is true. We will believe your word is true. It will guide us to blessing and favor. No matter what people say or think, we will stand with your word even in fire. We will stand with your word even katika ncha ya upanga ya maadui zetu na mikuki yao. We will stand and die according to your word. Because even if we will die, you have the power to resurrect us. Blessed be the name of the Most High God. Utatuinua. Utatuinua. Watasema tumeisha, kumbe tumeinuliwa. In your time you will ashame our enemies, because they are also your enemies. Oh God, now 2023 is a year of blessing if we only obey your word. Fikapo Bwana, watu wako wanajua neno lako. Hata wanajua wakati neno lako limepotoshwa. Wanajuanga ukweli, maana roho wako hajanyamaza. Mungu, naomba neno lako lisitumike vibaya na watu hawa wako. Wasilitumie ili kufanya uovu, lakini walitumie kusimama na ule ukweli, ili wakitengwa na watu wote, ibaki wewe uwainue pekee. We glorify and praise your name because of this revelation. Father, we now thank you because of those who have come today. Wengine labda hapa watabaki wakaendelea kuomba, lakini Mungu nabariki sadaka za aina tofauti ambazo zaletwa mbele ya watu wako. Najua kuna wengine ambao wanafunga. Remember them in their fasting and bless them in the name of Jesus. Wengine Bwana watakuja na sadaka za pesa, nazo zibarikiwe. Sadaka hii na inene, iwakumbushe siku hii, ili 2023 tuwe watu wa kuongea ukweli na kufuata neno lako lisemavyo. Wacha tutoe sadaka ambalo itatukumbusha kuongea ukweli. Wengine Bwana wametoka mbali, wakaacha biashara zao na kazi zao ili wajitenge waje hapa, wakumbuke kwa jambo hili. Mungu wa mbinguni, nakusihi na kukuomba. Hata wengine wanakutumikia katika nyumba yako na wanatumikia watumishi wako, wabarikiwe na utumishi huu upatikane kwao, kwako ni kama sadaka. Almighty and everlasting God, uinuliwe na utukuzwe ewe Bwana, maana hakuna aliye kama wewe. Asante Yesu, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Semeni amen. Amen.